Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametoa wito kwa chama cha kutetea walimu KNUT kuwa na subira hadi serikali mpya isuluhishe matakwa yao ya kuongezewa mshahara.
I want to plead with the teachers once again, and we usually deal with hundreds of thousands of them, that they should be readily available and also to ensure that the new government takes root.
Waziri Magoha pia aliwahakikishia walimu kuwa mipangilio na mafanikio yote ambayo yamepatikana katika sekta ya elimu katika kipindi cha uongozi wake hayatatupiliwa mbali na uongozi mpya, badala yake yataboreshwa kwa ajili ya wanafunzi na pia wapenda elimu.
Ile ingine mlikuwa mnagurumia kidogo, hiyo imeenda. So allow this one to take root. You can see even, I think the exam will be done when the new cabinet secretary is perhaps in the office for a month or a month and a half. So that is not the time. If you get married, I mean, in my culture, if a new bride is at home, everybody behaves well for a while, isn't it?
Katibu mkuu wa chama cha KNUT Collins Oyuu, ambaye alikuwa mwenyeji wa hafla hiyo, alihimiza utawala mpya kuhakikisha kuwa zaidi ya walimu 58,000 na ambao waliahidiwa ajira wanashughulikiwa kwa haraka iwezekanavyo.
We call upon everyone, that is number two, everyone in this country to support the formation of the Presidential Working Party. This is a very important task force, and with the support of everybody, every stakeholder, I'm sure the president shall not go wrong with the task force.
Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kirinyaga Jane Njeri alisema kuwa amesikitishwa na vile matakwa ya walimu yanatupiliwa mbali kila wakati, huku akiwahakikishia kujitolea ili kutetea haki zao katika bunge la kitaifa.
What I can assure you as teachers is that when any bill or any amendment is brought to Parliament, I will be championing for your rights. I will be pushing for the abolishment of the compulsory delocalization.
Frederick Wambua, Undugu TV.